Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni ziara ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala. Namzungumzia Mohamed Msophe akiwa na kamati ya utekelezaji, ambapo leo tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu wamegonga hodi katika kata ya Gongo la Mboto na kuzungumza na wanachama wa jumuiya ya wazazi kwa ajili ya kuangalia uhai wa jumuiya katika matawi na mashina, pamoja na kusikiliza changamoto zao na kuangalia namna ya kutatua. Na hapa wanachama wakawa na haya ya kusema.
Hali ni mbaya Madangulo, kata ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi walifikirie hilo, kwa sababu nimejaribu kufanya kila mbinu. Wale watu kwa mfano wale malaya wanaojiuza pale barabarani, nimewakamata, nimewapeleka mpaka mahakamani, wanatolewa. Yaani kila namna nimejaribu, imeshindikana, mpaka nikaamua kumpigia katibu mwenezi. Nikamwambia vipi, nimeshajaribu 1 2 3 nimeshindwa. Je, katibu mwenezi unasemaje? Akasema ngoja tulishughulikie. Jana pia nilikuwa kwenye kikao cha kidini, lakini wakanitupia mpira, wakaniambia nyinyi, wewe tunakujua wewe uko kwenye nani, wanajua bado ni mjumbe wa halmashauri kuu, lakini japo nilishatoka. Wakasema mbona tunatafuta hata kwa kuweka watoto wetu, uso wetu tutauweka wapi? Hawa malaya watoto wetu wanaokota makondomu. Nilichowajibu nikamwambia, jamani, naombeni, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, ila sasa hivi nimeliacha mikononi mwa katibu wa CCM, analifanyia kazi, litaisha. Kwa hiyo tunaomba mtu saidie, hali sio nzuri, hata kama mkatembelea yale maeneo hali ni mbaya.
Yaani napatwa na changamoto kubwa sana, hata kama meseji zinakuja zinamfikia yule, lakini napata muda mwingine naweza nikaambiwa leo tu bwana unaitwa kwenye mkutano wapi, mpaka tunaanza kuhadisiana sijui wapi. Sasa mimi kinanishinda sana kuhusu katibu, naomba kwa haraka sana nipatiwe katibu. Mimi ndio changamoto yangu, yaani napata shida kwa sababu na nikiona mimi mwenyewe kuingia kwenye uongozi wa wazazi ndio mwaka huu, alafu sio mwongeaji sana kuhusu katika eneo izara ya watu kama mimi, changamoto yangu iko mitaani huko.
Kwa hiyo hapo kwenye eneo la Kalulu, mheshimiwa, yani ni barabara kuu ambayo wananchi wa kitongoji hicho cha kati ambacho wanakitumia. Sasa wana muda wa miaka 5 saizi hiyo barabara kuu haipitiki, ambayo wanafunzi wengi wanaitegemea ile njia kuelekea shuleni hadi hospitali. Pana korongo pale. Tulijitahidi na wananchi wangu na wanachama kuchangishana, tukaweka kifusi kikazolewa na maji. Kwa hiyo tumejaribu kuomba msaada huku na huku, saizi imeshindikana. Kwa hiyo tunaliwakilisha mbele yenu, mje kutuangalia pale, mturekebishie.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya hiyo amesema kuwa lengo ni kuhakikisha jumuiya hiyo inapiga hatua, huku akiahidi kwenda kuyafanyia kazi pamoja na kuyafikisha katika mamlaka husika kwa ajili ya utekelezaji. Naye katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya Ilala, Mtiti Jilabi, amesema kuwa wataendelea kutatua changamoto zote kwa kufata taratibu na kanuni za chama.
Swala barabara nalo ndio nalichukua, tutaliandikia taarifa, litaenda kwenye kamati ya siasa. Danguro, jamani, Danguro imekuwa changamoto kubwa. Sehemu zote tunazopita tunakutana na hii shida zote, tupita Chanika ipo hiyo shida, Zingiziwa ipo hiyo shida, ya kila sehemu unayoenda Danguro, Danguro, Danguro. Lakini na mimi najiuliza anayefunga hili Danguro ni nani? Kwa sababu najua kuna vitu vinaweza kulaumu serikali, vingine usilaumu serikali. Sisi wenyewe tunaoishi huku, viongozi wetu hawa chini, tuna wenyeviti wa mitaa, sio? Tuna watendaji. Hawa kama wakiwa serious kumaliza hili jambo linaisha. Lakini hapa Danguro kumbukeni anaingiza pesa. Sasa tuchunguze sana, inawezekana kuna watu wanapita uchumi pale. Kama kweli wakiamua mwenyekiti wa mtaa ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama akaamua kufuatilia hili jambo, ambapo tutamaliza. Sawa jamani. Kwa hiyo niombe tu, kwa sababu kiongozi wa chama yupo, wakae na viongozi wetu wa serikali hawa chini.
Na kwa sababu uzuri wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi, kwa wote tuna uwezo wa kuwaita, lakini imekuwa ni tatizo kubwa sana sehemu zote. Mimi nilikuwa napita kwa Gongo la Mboto nje ya katikati, nikawa naonyeshwa pale Madanguro mpaka nikaogopa kabisa. Kwa hiyo ni kweli kwamba yapo, lakini lazima viongozi wetu wa chini tusaidie kuyamaliza. Hata hapo wilaya tuongea haiwezi kufanya lolote kama hawa chini watafanyia kazi. Huku kila sehemu kuna mtendaji, kuna magesti kubwa huko, wale inawezekana wanaenda kuchukua mzigo kule kwa kuondoa ile kazi. Kwa hiyo lazima chama tuwaite, wakae nao waweke mikakati jinsi gani ya kuweza kuondoa hili tatizo. Lakini kikweli inatuharibia sana maadili. Mama ameongea kwa uchungu pale mpaka watoto wanakuta vitu vya ajabu. Ni tatizo kubwa. Kwa hiyo niombe tu, kwa sababu mwenyezi wa chama yupo, na mimi natakana kwenye vitu wetu kuangalia jinsi gani ya kuweza kulifanyia kazi. Swala taarifa kuchelewa, nafikiri katibu atakuwa shalipokea, marekebisho yatafanyika kwa kipindi kingine. Barabara hospitali nayo pia tunachukua, na hivi vifaa vya kituo cha afya nayo pia tunachukua.
Kama kweli hayo uliyoyazungumza yapo, sisi tunayafuatilia kwa utaratibu mwingine ili tujue sasa wewe umetuagiza nini, kwa sababu sisi ni kama wewe sasa ni sehemu ambayo yani kutoa kuomba ninyi mseme, mtuulize sisi maswali au mlete maelezo yenu kwetu, ni sehemu ya kikao kutupa maelekezo namna sisi ya kushuka sasa kwenye matawi na kufanya kazi ili kazi ziweze kwenda.
Katika ziara hiyo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Ilala amegawa fedha kwa ajili ya kuanzisha miradi katika kila tawi pamoja na kadi 50 za Jumuiya ya Wazazi.
Usije ukaenda kuutumia kwako binafsi nyumbani, maana wale na kikundi wote wakanufaike nao, mkaongezee mtaji, hata kasimamie hili. Hatumpi kama binafsi, tunampa kama kikundi, kwa waende wakasimamie vizuri.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.